Haleluya, mtu wa Mungu, tunamtukuza Mungu atupae neema ya kuzidi kumjua yeye na kumfahamu yeye zaidi. Bila kupoteza muda, leo nina title nasema kifo cha kiroho, kifo cha kiroho au kupotea machoni pa Mungu, kupotea machoni pa Mungu. Kifo cha kiroho ni hatari sana. Nimeona vema nikushirikishe, hata kama viewers atakuwa ni mmoja, hata kama atatazama mmoja video hii, lakini impe kufikiri, impe kufikiri sana kwa habari ya hatari ya kifo cha kiroho, kwa habari ya hatari ya kupotea machoni pa Mungu, kifo cha kiroho. Nimekuwa nikifikiria jinsi ambavyo watumishi wa Mungu wengi ambavyo walianza kazi ya Mungu vizuri, walianza wengine kumtumikia Mungu kwa njia ya kuimba. Walikuwa mwanzoni wanaimba nyimbo zenye mguso sana, waliimba nyimbo zenye mguso. Kama ni mahubiri, basi walihubiri mahubiri ambayo yalikuwa na mguso wa kimungu, yalikuwa na uwezo na nguvu ya kimungu nyuma. Lakini siku zimeendelea, hatimaye baadaye wameanguka katika kifo cha kiroho, wamepotea machoni pa Mungu. Ni kweli wanaendelea kuimba, ni kweli wanaendelea kuhubiri, ni kweli wanaendelea kuchunga makanisa, lakini wamepotea machoni pa Mungu, wamekufa kiroho. Unaweza kujiuliza, kufa kiroho, kufa kiroho ndo kufa gani? Kufa kiroho, kupotea machoni pa Mungu. Mbona mimi naendelea kuhubiri? Mbona mimi naendelea kuifanya kazi ya Mungu? Mbona mimi naendelea kuimba na muimbia Mungu? Mbona mimi naendelea kuhubiri na mtumikia Mungu? Sasa nimekufaje kiroho? Mbona kazi za kiroho nazifanya? Mpendwa, unaweza kufanya kazi za kiroho lakini ukawa ulishakufa kiroho. Unaweza kufanya kazi za kiroho kwa sababu unaweza kuadapti picha uliyokuwa nayo mwanzo. Unaweza kuchukua kuigiza picha ulivyokuwa mwanzo. Ni rahisi sana kuhubiri kama ulivyokuwa unahubiri mwanzo. Ni rahisi sana kuimba kama ulivyokuwa unaimba mwanzo. Lakini shida inapokuja ni kwamba moyo wako na roho yako vinakuwa vimetengana na Mungu. Ukijaribu kufikiri kwa habari ya Mungu, ukijaribu kujua Mungu ataweza kunilinda, unakuta nafsi yako na moyo wako na roho yako vinakataa kwamba kwa huku nilikofika, matendo yangu haya, mawazo yangu haya, kwa dhambi zile nilizowahi kutenda, kwa maovu yale niliyowahi kutenda, kwa kweli hapa hata likinikuta lolote Mungu hawezi kunilinda. Hicho ujue tayari umeshaingia kwenye kifo cha kiroho. Kifo cha kiroho kinaondoa kabisa ujasiri wa kwamba Mungu anaweza akakulinda kwenye ajali. Kifo cha kiroho kinaondoa ujasiri wa kwamba Mungu anaweza kulinda na majambazi. Ndio maana unaweza kushangaa manabii hao wakubwa wanakuta nyuma ana mabodyguard kabisa. Lakini mwanzo alipokuwa anaanza kazi ya Mungu alikuwa hana hata walinzi, kwa sababu alimwamini Mungu kwamba Mungu anaweza kunilinda, Mungu anaweza kunilinda. Lakini baada ya kufa kiroho, sasa hizo anaanza kuhubiri sadaka, wanaanza kuhubiri mafungu ya kumi, utajiri, wanahubiri kwamba ukija hapa tutakuombea, utabarikiwa, utapata gari. Ni kama tu vile kwa mganga. Hao wamekufa kiroho. Kifo cha kiroho au kupotea machoni pa Mungu. Unaweza ukajiona wewe uko sawa kabisa, lakini kazi na matendo yako, injili unahubiri, injili unahubiri, angalia unavyohubiri, angalia unavyohubiri. Mwanzo ulikuwa unakemea sana dhambi, ulikuwa unakemea sana, ulikuwa hutaki mtu aingie kanisani na suruali, ulikuwa hutaki mtu aingie kanisani na mapambo, ulikuwa hutaki mtu aingie kanisani akiwa na namna zote za dhambi. Ulisimama, ulikemea sana. Ulikuwa ni mtu ambaye unaimba, kama ni kuimba uliimba, uliimba hata kama ulikuwa unaimba taratibu, lakini uliimba nyimbo ziliokoa watu, ziligusa watu, ziliponya watu, zilibadilisha watu. Lakini saa hizi ni kuimba tu nyimbo unarukaruka, unaimba vile wanavyotaka watu, hata kama vinakutoa machoni pa Mungu. Unaona tu kujiona kwamba kifo cha kiroho ni hatari sana, na watu waliokufa kiroho ndo wanakuwa wabishi sana kuliko watu ambao wako hai kiroho. Kwa mfano kama hapa naweza nikaongea kwamba hizo nyimbo unazoimba usiimbe shauku za watu. Unaanza kusema Mungu mbona amenipa kazi hii? Wabishi sana, wabishi sana. Lakini tuangalie mbele, hatima itakuwaje? Hatima itakuwaje? Kwa sababu shida sio sasa unasemaje. Shida ni itakuwaje, hicho unachokifanya hakitakuwa bure, kwa sababu ushapotea machoni pa Mungu. Mungu alikupa kazi ukemee watu. Mungu alikupa kazi uimbe nyimbo za kugeuza watu, lakini saa hizi ni kuimba nyimbo za kusema utabarikiwa, utainuliwa. Hicho ni kifo cha kiroho, ni hatari sana. Weze kumaliza hatari ya kifo cha kiroho. Heri ufe kimwili, Heri ufe kimwili, heri kiungo chako kife, lakini sio roho yako ife, itoke machoni pa Mungu. Tunaweza tukafanya mengi na yote akaja kuwa bure. Katika kitabu cha Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa 8, Biblia inasema kwamba kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani. Nasema Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani. Kati ya miti, sio katikati ya miti ya bustani. Kati na katikati ni vitu viwili tofauti, ni Kiswahili tofauti. Kati manake ni mmojawapo na katikati ni manake katikati ya miti mingi, lakini kati ya miti ya Biblia imetumia neno kati ya miti ya bustani, manake mti mmoja wa bustani, kati ya miti ya bustani. Manake walichagua mti mmoja kwenye bustani ile wakajificha kwenye ule mti, kwa sababu waliona ule mti umestawi, una majani mengi, wakaona wachague, tuchague mti upi hapa tujifiche. Ndo kama hivi leo umechagua kuhubiri matakwa ya watu ili upate sadaka ili ujifiche. Leo hii umeamua kuanza kuvaa nguo hizo za aibu ili ujifiche. Umechagua kuanza kuvaa vimini sketi, umechagua kuanza kuvaa visuruali binti, umechagua kuanza kuhubiri kwa sababu ulikuta ukikemea dhambi watu wanakimbia kanisani. Umekuta ukivaa sketi ndefu watu hawatazami video zako. Umeona uanze kuvaa kama dunia inavyovaa. Umeamua kuchagua mti kati ya miti ya bustani, umeamua kujificha ambako Mungu hata hakutaka kujifiche. Mungu alitaka tujifiche kwake. Mungu alitaka tumtumaini yeye, hata kama wanadamu wangetuacha, wangetutenga, wangetukimbia, wangetuona ni kama hatufai, hata kama wote wangetufukuza, lakini bado Mungu alitaka tujifiche katika yeye. Usichague mti mmojawapo kajifiche huko. Anasema kwamba, anasema Bwana Mungu, narudia, anasema Bwana Mungu, nitarudia mstari wa 8. Anasema Bwana Mungu akapanda bustani. Bwana Mungu Mwanzo hiyo, Mwanzo sura ya 3, nadhani nilikuwa nasoma mahali ambapo ni tofauti. Shetani anaweza kusema ona unakosea kosea. Hapana, najaribu kushughulikia ile tatizo. Nilikuwa badala ya kusoma huku Mwanzo sura ya 3 nikawa nasoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 9. Kwa hiyo nikosea kwa wakilo hapo nasema lo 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 Bwana, lo ni kujengwa, lo sio kwenda kwa mtiririko. Kuna wakati unaweza kaenda kwa mtiririko, lakini kuna wakati vita sawa na message unayotaka kuwasilisha kwa watu, ile vita sio shida, sio shida, sio shida. Sasa ni Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9 anasema Bwana Mungu nitarudi mstari wa 8 anasema kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Kwa kuwa mimi ni uchi, mimi ni uchi. Baada ya dhambi ile nimekuta nikiimba nyimbo, watu hawasikilizi, watu hawatoi chochote, sasa niko uchi. Baada ya kutembea na kijana yule, sasa nikaona hasa nimekuwa uchi. Ule utisho na ulinzi na ujasiri vimeondoka, nikaona nianze kujificha kwenye minisketi, nikaona nianze kujificha kwenye injili nyepesi, nikaona nianze kujificha kwenye injili za kuwatabiria watu hata kama wana dhambi, nikaona nijifiche. Mpendwa mtu wa Mungu, Bwana tupe neema sana. Ni hatari kama nini kupotea machoni pa Mungu, ni hatari kama nini. Nikiwa namaliza, kuna ndugu mmoja nimesikitika sana, nimesikitika sana, nimesikitika sana, nikasema kweli hapa nitatunga na wimbo kama kumbukumbu, nitatunga na wimbo kama kumbukumbu, nitaenda kuimba studio. Ule wimbo wanasema, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Kwenye huduma yangu nishike mkono, kwenye uhubiri wangu nishike mkono. Ninapoona njiani mifupa mingi sana ya wasafiri, we Baba nishike mkono. Wasafiri wengi wamefia njiani, mimi naomba Bwana nishike mkono. Wengine walianza vizuri, wamemaliza vibaya, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Nimesikitika sana hadi wimbo nikautafakari kwa kina. Sema, angalia waimbaji walivyopotea, angalia wahubiri walivyopotea, angalia wainjilisti sasa hawapo, wamebaki waalimu tu kwa sababu wanataka mafungu, wanataka hela. Sababu ukiwa mwinjilisti hautapewa chochote na watu. Ukiwa mwinjilisti saa hizi watu wamekimbilia kwenye ualimu. Hata kama nyimbo wanaimba, wanaimba nyimbo za kufariji tu, hakuna wimbo hata mmoja wa kukemea. Baada ya kuona hivyo, lakini nikakumbuka na ndugu yangu mmoja tulianza naye safari. Alikuwa ni ndugu mmoja faya sana kwenye wokovu. Alikuwa anapambana sana maombi usiku na mchana, alikuwa anafunga na ubiri, alikuwa ni mtu fulani faya sana. Na jamii ilikuwa inatazama kwamba kweli kwa hawa wokovu utakuwa dhahiri duniani. Lakini siku chache tu nimepata taarifa kwamba yule ndugu tayari sasa kaoa. Tayari yule ndugu kaoa. Nikasikitika sana kwa sababu kwanza nielewe hapa, tatizo sio kuoa. Tatizo sio kuoa. Tatizo ni njia unayotumia kuoa. Hiyo ndo inaweza kuua kiroho. Watu wengi walianza safari vizuri, lakini njia walizotumia kuoa au kuolewa zimewaua kiroho. Sema yule ndugu alikutana tu na binti, wamekaa tu, sijui yule binti alikuwa amesafiri, alienda Dar, kule Dar alikaa kama tu alikaa muda wa kutosha, lakini aliporudi kutoka kule Dar akafika mazingira yale ambao anaishi yule ndugu tuliyekuwa naabudu naye, tuliokuwa tumeanza naye safari. Alipofika kwenye yale mazingira tu, mara kakaa siku tatu, yule ndugu tuliyekuwa naabudu naye kamvuta yule binti, kamvuta tu bila hata kwenda kutoa taarifa kwa wazazi wala kwa ndugu zake, bila taarifa yoyote, yani kamvutia tu ndani, kamvutia ndani. Mpendwa, niliposikia hivyo sikuamini akili yangu kwamba kumbe watu kiroho huwa tunakufaga. Kumbe watu kiroho tunakufaga kiroho kirahisi kabisa. Kirahisi kabisa unakufa kiroho. Ina maana huyu ndugu ndo basi, ndo kwa heri. Huyu ndugu ndo tayari kaishapotea machoni pa Mungu. Huyu ndugu ndo kwa heri. Kwa sababu hapo sidhani kama atakuja awe jasiri tena wakuja kuhubiri injili kwa watu kwamba acheni dhambi. Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anakemea watu waache dhambi mitandaoni, alikuwa anakemea watu waache dhambi mitaani, lakini yeye saizi leo ndo anakuja tu kuvuta binti bila utaratibu. Nikasema kwa kweli Mungu, huu wimbo nitauimba. Sitauimba kwa sababu labda na mashaka yoyote na mimi ya kuanguka, ila nitauimba kwa sababu nimejua kwamba kweli kumbe tuko hatarini, tuko vitani. Kumbe hapa kweli, unajua ukiwa vitani risasi zinamiminwa, unaweza kuwa unacheka na kucheka ukajua ni kama ni utani, lakini ukiona mwingine amepigwa risasi, kapigwa risasi kaanguka chini amekufa, pale unajua kwamba kumbe maadui hawatanii, eh? Kumbe maadui hawatanii, kumbe ngoja nikaze. Sasa ndo nataka kuimba huo, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nisipotee, nisipotee. Huu moto nilioanza nao na msimamo nilioanza nao ndio nimalize nao, iwe jua iwe mvua iwe baridi iwe joto, kufa na kupona. Mpendwa, ikiwa umekufa kiroho, kama unajiona tu kabisa wokovu wako yani huelewi, huelewi, unasema nimeokoka, yani huelewi, elewi, hukuwa hivyo mwanzo, hukuwa hivyo mwanzo, hukuwa hivyo. Unajishuhudia mwenyewe kwamba mimi kwa kweli sikuwa hivi, moyo wangu haukuwa hivi, mawazo yangu hayakuwa hivi. Mwanzo nilikuwa na raha vile, mwanzo nilikuwa na amani, mwanzo nilikuwa na furaha, mwanzo nilikuwa vizuri, lakini saizi hujielewi. Yani ulishaanguka, lakini upo kanisani tu na unaogopa kuondoka kwenda mitaani kwa sababu najua watu watashangaa. Mpendwa, mimi niseme tu nafasi bado ipo. Ukitaka uweze kurudi kwenye ile nafasi uliyokuwa nayo, basi kama mwanzo ulikuwa unamkaribia Mungu kwa spidi mbili, Basi sasa kwa sababu umekufa kiroho, basi sasa hizi ongeza spidi, ongeza spidi. Kama zilikuwa spidi 2 bali basi sio spidi 4 sasa. Hapo utarudi kwenye nafasi. Kama ulikuwa unaomba, unafanya chochote, unafanya wema wote kabla hujakufa kiroho, kabla hujapotea machoni pa Mungu, ulikuwa unafanya wema, ulikuwa unafanya wema spidi 2. Basi sasa kama unataka kurudi machoni pa Mungu, basi fanya wema, tenda wema spidi 4. Hapo utajikuta umerudi, umerudi kabisa. Kwa sababu toba, kama ulikosea ukiwa kwenye wokovu, toba yake kama mwanzo ulipita tu kirahisi, utakapotaka kurudi itakugharimu sana. Kwa uwe radhi na gharama utakazokutana nazo. Ni kweli kipindi cha mwanzo ukianza kuomba maombi atakuwa ni magumu, ukianza kufunga, kufunga kutakuwa kugumu kuliko kipindi chochote ulichowahi kupitia. Lakini kaza tu hapo hadi amani ya Mungu itakapotokea. Yeye ndiye lango pekee atakufungulia. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Kama una lolote unaweza comment chini ya video hiyo, nami nitaona kama ni swali lolote au ushauri wote katika haya niliyoyasema, yote nitayaona hapo na kuyajibu, au unaweza kunitafuta private kwa namna yoyote. Neema ya Kristo ibaki pamoja nawe. Amen.